Ilinistua kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu kitu ambacho hujakifanya usikijutie. Kwa sababu mi hiyo video nimeicheki kabisa, nimeangalia kweli ule mtu kafanania na mimi. Tuko na maala. Alafu yeye pale ni mgonde. Alafu tena yule pale, yani
Ashatembea
ule pale ana dimpo, afu mimi na dimpo za
Hii ni JPS TV Online kupasha mtaka kama mada pisha kila pisi la kijiji kama hivi. Tumeletea dada muhimu hapa, tumekuja kupiga story na ambazo zinaendelea hapa mtaani Checheni. Okay, utajua fuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kawaida kabisa.
Jina lako nani tena, Chidi au?
Chidi na amani au sio?
Asi. Naona umepiga wenyewe muziki kichwani jamani.
Nyamwezi mwane. Kawaida tu, sinaelewa tena yenyewe. Ndo.
Umetunga mtindo wapi jamani? Mtandaoni au kivyako vyako ndio umeamua kuweka?
Nimetunga tu.
Umetunga tu. Lakini dada mtu vipi?
Fresh kabisa.
Kabisa. Unyama.
Unyama ndugu yangu.
Naona mtindo kichwani sio mbaya.
Yaani mpaka nakufa.
Yaani kagharamia.
Mimi mwenyewe tu.
Una kazi gani brother? Eti brother sister.
Na kazi yangu hapa nauza pombe.
Unauza pombe?
Yeah.
Serious?
Yeah.
Tangu lini?
Toka next week hapo nyuma.
Sehemu gani?
Hapa hapa nyumbani tu.
Kwa nani?
Kwetu.
Hauna kwako?
Mimi bado sijaolewa.
Wengi wanasema kwa Mera na kwake.
Hamna, niko na kwetu. Kwetu baba. Yeah.
Okay, tunahamia kwa huyu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mbona umelegea bana? Mimi wa kike mwenzako vipi?
Mimi naumwa.
Unaumwa? Shida nini?
Shida stress.
Nani kakusumbua?
Yaani kuna watu wananisumbua tu, yani mpaka sielewi.
Kwa nini umeshevu?
Nimeshevu eh. Hali halisi, si unajua mimi mwana mtindo bwana. Yani kesho nasuka, kesho nashevu.
Una shevu. Kuna kushevu au kuna kunyoa?
Na mimi sinyoi ila nasuka.
Okay, sio mbaya. Naona hivyo. Cheni shilingi ngapi?
Cheni 1000 tu, wala sio bei kubwa.
Lakini vipi mnakuja kutomboka siku ya leo?
Siku ya leo yani na kitu cha kuwaambia ila sio sasa hivi. Nikiwa na vibe nitawaambieni.
Una kwako na kwenu?
Mimi na kwetu.
Kwenu.
Yeah.
Una mke, una mume, una mchumba, una mpenzi?
Mimi sina mchumba wala sina mpenzi, nipo single.
Upo single? Una watoto?
Na watoto?
Baba zao?
Wazee wapo Canada huko.
Wewe mtu mkubwa sana. Tunaenda kwa Chidi wetu mpendo. Umekula nini asubuhi?
Nimetumia tu ugali na dagaa.
Chidi unakulaje ugali na dagaa lakini?
Si ndio asili eti?
Asili inatokea wapi sasa?
Lazima tule ugali na dagaa.
Ila kama Chidi unafanya kula chips hivi, mayai kama na hivi.
Mara moja moja.
Mara moja moja. Kwa mwaka.
Hamna, so kwa mwaka.
Hata kwa mwaka.
Yaani ukijipata lazima uenjoy.
Okay.
Ndio maana.
Alafu bimdashi na naona chini nimeng'ang'aa hapo shilingi ngapi?
Yeah, hapa buku 5 tu naichukua hii, au sio mwanetu?
Hivi kwa leo umepata wateja wangapi kwenye pombe yako, kazi yako ya pombe?
Nishapata 10.
10.
Yeah.
Hiyo mteja yupi ambaye umevutia naye kwa siku ya leo? Yaani umemvutia, amekuvutia na wewe kama hivyo.
Yaani tuseme wote hivyo tu. Kwa sababu wanakuja kununulia.
Walevi walevi au vijana wazee au?
Vijana, mimi sitaki wazee. Au sio mwanetu?
Au kuna kijana ambaye kutongoza?
Hamna kabisa. Kwanza mimi mwenyewe sitongozwi. Na yani na kazi ya wanaume, yani ukianza dada nakupenda, nakwambia ishia hapo hapo. Sitaki mada zako za kijinga hizo.
Okay, lakini siku ambazo zimepita nyuma kuna posti tumeona mtandaoni. Tukasikia karibu de. Hivyo mvyoona hiyo posti jamani, mlichukuliaje kio?
Yaani tulichangamka kwanza, akili kachenchi. Au sio mwanetu? Alafu nilikuwa zangu nyumbani tu hapa natulia maskani.
Yeah.
Hivi ilikuwa siku ya sijui ilikuwa Jumamosi ile, sijui ilikuwa siku ya kama Bilombe kama de, ilikuwa de ile siku tulianguka ile.
Yeah.
Kwa zangu nyumbani tu mida ya mchana hapa nikapigiwa simu eti ona fungua data mwanangu, nikamwambia fungua data mimi sina bando mwanetu. Nikamwambia fungua tu data, nikamwambia mimi sina data, sina nani, sina voucher.
Yeah.
Akamwambia basi poa.
Mimi nitakuja huko nikuoneshe. Nikamwambia njoo mwanetu, akaja. Kuja kuona hivi. Akasema si ujinga huu lakini. Kwa hiyo unafananisha mtu kumbe sio yeye. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini Chidi, wewe ulivyoona hiyo posti, mapokezi ulichukuliaje? Kwa mfano labda uambie watu, mimi kwa mfano nilivyochukulia hiyo posti, ilikuwa hivi na hivi mwanangu, nikasikia uchungu, nikasikia ula.
Oya, kipindi naicheki hiyo video ilinistua kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu kitu ambacho unachokifanya usikijutie, kwa sababu mi hiyo video nimeicheki kabisa, nimeangalia kweli ule mtu kafanania na mimi. Yaani kafanania na mimi ila sio kihivyo, kwa sababu kuna vitu tunafanana ila kuna vingine tufananii.
Yeah. Kama nini sasa?
Yaani kama mwili hivi.
Kama mwili ule pale ni mgonde kidogo, afu ni mrefu, afu mi ni mnene.
Mimi na nyashi. Alafu mimi useme.
Ya mi na mwili yangu.
Alafu mimi na maala, yeye ana maala, ule ana maala hivi hivyo kaduso.
Tuko na maala.
Yeah.
Afu yeye pale ni mgonde.
Yeah.
Afu tena yule pale, yani
Ashatembea bana.
ule pale ana dimpo, afu mimi na dimpo zangu, unajua tena za mbali, afu ule kile kidemo hakina dimpo.
Yeah.
Sasa tena ule pale ana kifua kidogo, ila mimi sina kifua kidogo.
Kikubwa kikubwa.
Kidogo yani. Ndio hivyo.
Yeah. Afu ile kama vile mweupe hivi.
Ule pale ni ana rangi. Sasa mimi mweusi kabisa hadi chocolate color. Cheusi kabisa.
Tuende kwa Bimdashi hapa. Wewe posti ulichukuliaje Mary?
Hiyo posti yani nimechukulia tu ni watu wenye chuki zao. Hawapendi yani hawapendi mafanikio ya family. Family zi?
Zimeri.
Ah, it's Mary wewe.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho yani wanakitafuta kwa muda mrefu. Kuharibia watoto family, unaona? Kwa mimi kitu nichukulia ni sawa, kwa sababu kuna ambao anatafuta hiyo sijui clip ya video, sijui Christina amejiposti, sijui hivi na hivi. Kwanza video ni ya kabla. Hiyo video ni ya kitambo sana. Kwanza mtoto ni wa siku hizi tu amekuwa siku hizi anaitwa Chidi. Hiyo video ni ya kitambo, tumeanza kuiona kitambo muda mrefu. Hiyo video. Kwa hiyo video imepostiwa kwa sababu kwa nini? Kwanza huyo mtu ni mtu ambaye yani anamfahamu mtoto. Unaona? Alikuwa angalia mtoto kipindi huyo anaangalia ni mdogo sana, walikuwa hawajamjua. Kama wamemjua huyu mtoto, wamemjua kipindi cha dada yake amevuma, Mary Queen, kipindi cha Mary Queen wanamjua huyu mtoto. Kwa hiyo ni kitu cha mshangaza, akaona aha, kwa ile clip ya ile video ya ule mtoto ambaye anijiposti uchi, wakaona ehe. Kwa hiyo cha kufanya ni yani wanazusha mambo ambayo yani yashagapita. Kwa sababu wanaona mtoto ameshakuwa, acha tu amharibie nini na nini. Kwa hiyo niweza nikasema wewe ambaye anafanya kitu hicho ni mtu mmoja. Yani ni kundi kabisa ya watu wanapanga mambo mabaya kwa sababu ya nini?
Labda unawajua.
Mimi siwezi nikawajua kwa sababu unajua mtu mbaya usiende naye, yani ukitaka kumjua mtu mbaya nenda taratibu tu utamjua. Na sisi tunafuatilia fuatilia nini kwa sababu sio kila mtu anatupenda na sio kila mtu ambaye anaweza kutaka mafanikio ya kila mtu. Kwa hiyo naweza nikasema wataki mafanikio ya mtoto wetu. Kwa hiyo cha kushukuru ni kwanza na nyinyi media na wagana walaumu sana.
Kwa nini labda?
Nakuwa nalaumu kwa nini? Mnakuwa mnachukua kitu mkipata, yani mkiona mtu anakuwa kwenye hali ya sijui sitofahamu, sijui hali ya kukua kuwa nini kama hivi, yani anachipuka yani. Yeah. Anachipuka, mkiona mtu umaarufu nini amkwagi mna yeye kumfuata, lakini mkishapata tukio tu basi hivyo mnaanza
Hamna, sema Chidi alikuwa anazingua kwenye mama bana. Chidi tunadanganya.
Sio mbaya, lakini mimi sio nataka kuhojiwa. Ila kwa hili wametaka kuniharibia future yangu.
Okay kabisa, afu isitoshe ni mwanamke.
Kabisa yani.
Yeah. Lakini unamfahamu huyu ambaye amekufanyia mabaya kama nayo?
Hapana, mimi simjui kwa kweli. Ila taratibu tu tutamjua. So twende spidi sana, tutamjua tu.
Labda kuna mtu ulikuwa na beef naye.
Wengi.
Unayemuhisia kabisa unasema hapa huyu anataka kuniharibia. Maana yake huyu ambaye amekufanyia ubaya ndio yule yule atakufanyia dada yako hivyo hivyo.
Inawezekana ndo mtu mmoja.
Sio hata mbaya. Ila sio yeye. Hapo mnaharibu. Unasikia?
Tatizo anaharibu kweli yani.
Yaani yule sio yeye.
Wanafananisha tu.
Unasikia? Alafu kuna kaka fulani hivi wa Marekani mfupi hivi, afu ana kichwa fulani hivi.
SLB.
Ule kaka mimi sijamfahamu, yani sijampata pata hivi, yani simjui. Afu analeta mambo ya kisenge ule kaka, afuna mind ule. Au basi sijui kama ndio Eselo, sijui ndio nani. Au ule matako matako tu.
Kama kwenye nini?
Asitufanye turudie zama zile.
Yaani ule kaka
Mimi nataka mrudie kama enzi zile ambazo mlikuwa mnawachafua kwa sababu maana yake inavyoonekana yule ambaye mmefanya hivyo anataka kuwachafua familia yenu. Yaani sio mzuri. Anataka kama vile sijui kuwasalilisha hivi fulani hivi.
Wanataka kutuzalilisha kweli, hatujakataa.
kwanza hawatutofautishi sisi wawili. Yaani wanasema ni mimi, wanasema ni yeye. Kwani mtu akituona ni mtu huyu mmoja ndio anafikiria.
Yaani hawana uhakika. Hawana uhakika. Kuna mara wanasema sijui Gisi aliwahi kujiposti ile titi wazi hivi ndio video yake, yani hawajui na hawaelewi.
Alafu hiyo ndio kuna video yake. Na waelewe na
Yani na
Ila wengi wanasema kwamba ni Chidi.
isitoshe sasa watu wa Checheni yani sometimes yani wanakuwa kama akili hawana, kwa sababu hawacheki ile video kwa umakini. Wao tu wakifika wanaangalia, yani yeye mwenyewe yule kenyewe kale aangalia, hawatofautishi kati ya mimi na yule demu, na tuna tofauti sana sana.
maana mimi na mahala, mwambie na mahala mimi sina machenga kama yeye. Kwa hiyo tuna tofauti bro. Au sio?
Lakini au ni kwa sababu mimi na shevu sana nini ndio maana tunafanania kivyo eti, ila sio sana.
Yeah. Yeah. Lakini vipi unaweza kumwambia nini yule ambaye ametaka kufanya mambo kama nayo, kukuchafua jina?
Chengine ambacho ninachotaka kumwambia asifanye hivyo, asinichukulie mimi bora. Yani kuna vitu ambavyo mtu anaweza kafanya, anadhani eti anamkomoa mtu, eti oya tule tudemu waga tunajikuta sana sijui nini, acha tufanye hiki kwa sababu tuwashushe brand yao. Wanashindwa kuelewa kwamba acha tufanye kitu fulani kwa sababu nanili sisi Wakongomani tuonekane kuwa bora, wao wanaendelea tena kutuchafua sisi sisi. Yani hivyo tu inakuwa too much. Wanafanya kitu ambacho hawaelewi kipi wanachofanya.
Hawajui wanafanya nini.
Yaani wao tu wanafanya kwa sababu washakuwa Marekani na wanapata support ya hawa kaka zetu au Mchechenia, akili zao nazo zishapinda. Yaani wanaungana.
Hela kulingana na klipu za hiyo. Yaani anapata hela kulingana watu wa Marekani wenyewe ni wapuuzi, wenyewe ni wapumbavu na alamu kitu kimoja. Hivi huyo ambaye amepost hiyo video, kwanza ni chanzo cha yeye kupata hela. Anacheki jamani na video ya mtoto fulani mdogo wake na Mary, nitumie sijui nini, nitumie mitano jo, nitakupa, yani nitakutumia video chapu. Hapana, nitumie kwanza hiyo video nitakupatia. Hapana, nitumie kwanza hiyo video alafu mimi nitakusendia hela. Kwa hiyo nalamua Marekani wapuuzi, mtakuliwa hela bila kujua nyie.
Yeah. Wajinga.
Mnaharibu brand ya mtu, kumbe sio brand zake. Hiyo video ni yatoka, yani toka enzi kwa hatujakuwa wewe mtoto kajirusha video hiyo bwana. Mwache kumharibia Chidi brand yake, bado ni mtoto bwana, ni mtoto anajitafuta. Anatafuta mume wa kumuoa, unaona eh? Hivi mnafikiri mzazi wake anajisikiaje akiona matukio kama hayo? Mnafikiri anajisikia vizuri? Mnampa hali gani mzazi wake? Ajisikie aje? Eh? Kuna wengine wazazi wanaoga na chuki ya kupandikiza tu, anamzuia riski. Unakuta mtoto wake alikuwa na riski ya kusogea mbeleni huko, lakini nyie watu wa baba mnataka mzuie riski hata kwa mzazi wake, kumzuia hata baraka za mzazi wake. Mwache ujinga na laumu sana watu wa Marekani. Ujinga mwache.
Lakini Chidi, hivi unahisi ni kitu gani ambacho uliwahi kufanya labda ambacho kikasababisha labda paka watu wakataka kufanyia fitna kama na hiyo?
Mimi sijawahi kumkosea mtu, na kama sio kila mtu ambaye anayekufagilia na sio kila mtu ambaye anayekupenda. Kuna wengine wanakupenda na kuna wengine wanakuchukia. Ya, ndio maana hiyo video imesambaa eti ni mimi wakati sio mimi. Hiyo huwaga inatokea. Na chengine mi huwaga yaani sinaga simu. Cha kwanza, yaani toka nizaliwe mimi sinaga simu. Na mpaka hivi sijawa na mpango kabisa kuwa na simu. Labda ningekuwa na hata sijui eti nitoke hapa niende Makere, sijawahi kuenda. Cha kwanza hicho.
Yaani kifupi ya usafiri.
Sijawahi kusafiri. Na kama nishawahi kusafiri bado mtoto sana. Sana tu. Ila kusafiri kwa hivi nishajitambua, hapana, sijawahi kutoka kweli. Na mama wangu wala hajawahi hata kuniruhusu mimi nitoke hapa niende huko nipeleke kwa watoto zangu huko, hapana. Namwachia nani mama? Namwachia nani amwangalie. Yeah, of course mimi ndio ambaye ninaye Tuulize mamangu pressure yake ni na nini hivyo yani.
Lakini vipi Merry, mama alivyoona hiyo video alichukuliaje?
Alichukulia poa kwa sababu sio yeye. Ingekuwa ni yeye, mamangu angezima hata kuzima, yani angezimia hapo hapo. Alivyoona hivyo na angezimia.
Kwa jinsi anavyotupenda. Kwa jinsi anavyotupenda haki ya Mungu mamangu angekuwa mautiuti sana yani.
Sasa kwa hiyo aliona ni kawaida kwa sababu nini? Sio yeye. Kwa ndio hivyo, yani sio yeye, ndio maana mamangu akuchukulia yani maanani, wajomba zangu, wakaka zangu. Yani wanachukulia tu ni poa tu. Yani sio yeye. Kwa hiyo ndio hivyo.
Video. Yaani huyo anataka, yani huyo iko sasa alikuwa tajiri huyo. Kupita ka video, iko sasa iko alewa hivi.
Analewa sivyo, analewa. Yaani anajisi
Yaani kwa leo kabisa. Yaani ndio Marekani mtaliwa bure.
Lakini vipi, tuende upande wa pili. Merry, mama alivyoona sawa, alichukulia poa akasema ah, sio mwanangu. Lakini baada ya hapo naye alichukua hatua gani kwa mtoto wake?
Kuchukua hatua gani? Maana angechukua hatua angekuwa ni yeye, lakini sio yeye. Yani hapo sina cha kukujibu.
alisema tu tulia, tulia na tuangalie mbele. Basi. Yaani tusikuwe tunaangalia mambo ya watu sijui na nini, hapana.
Kuna wale ambao wanasema kwamba eti ah, mama yake na kina Merry ndio anasupport watoto wake kwa kufanya ujinga mtandaoni sijui na nini. Hiyo swala mnachukuliaje?
Hivyo wanamjua mamangu. Wanamsikiaga tu mama yake Merry, mama hajawahi kumuona. Of course mamangu ni brandi kubwa. Kuna watu wengine wanatafuta yaani kumjua kabisa hivi mama yake Merry anafananiaje kabisa. Yaani sura yake ikoje? Yaani watoto wake jinsi walivyo wazuri hivi, mama yake pia ni mzuri kama yeye.
Ah, Merry, kuna mnajua kama nyinyi wazuri eh?
Mimi sijui kama mimi mzuri.
Of course, wakati wanasemaga eti sisi ni wazuri. Bora mimi waga nasema mimi ni mzuri kwa sababu watu wengi mimi sijioni. Watu wananiangalia. Kwa hiyo napata like kupitia watu. Najua kabisa huyu mtu ananiambia mimi mzuri, huenda mimi ni mzuri kweli. Ya, ndio maana yake. Kwa sababu mamangu hawamjui.
Sema ndio mamangu anatusupport. Kama wewe yani kaka yangu uliye hapo, dada yangu, yani hivyo tu, tuseme hivyo kwa sababu kama familia, yani kama tuseme ni familia yangu, maana kaka tu, yani mimi na kaka, na unaweza kuwa kaka yangu. Kwa ndio hivyo. Unaweza wewe kama mzazi unaweza kupenda mtoto wako awe hivi au ajirushe bila pesa afu msupport. Acha ujinga, yani afu watu waache ujinga. Yani wewe ujinga ndio mimi utakage. Afu na mind watu kama hao washenzi kabisa kumabake.
Alafu chengine ni hichi. Alafu huyo binti asiye kudadeki, alafu huyo binti huaga na yani popote alipo huwa anasema afadhali hata nafanania na hichi kibinti yani kinanifanya mimi nisifuatiliwe. Hicho kinajisikia tu amani. Kumbe mimi nabeba dhambi ya mtu ambaye mimi simjui, anijui, hatujuani.
Lakini labda ungekuwa unamjua ambako anaishi kama hivyo.
Yaani kiufupi mimi simjui, hatujuani. Ya, nimeona
Mshae kuongea labda.
hapana. Sasa mimi nitaongeaje wakati sina
Yaani umeona posti tu.
nimeona posti tu. Watu wananifananisha. Ya, iko hivyo. Lakini chengine ninachotaka kumwambia huyo binti kama ananisikiliza, lakini yaani aache kufanya ujinga huo, kwa sababu anaweza kafanya chengine kitu akatupa ingine video watu wakanichukulia tena ni mimi. Tena mara anaweza akafanya vitu vingine huko watu wakawazia ni mimi. Kwa hiyo inaweza kaniletea mimi matatizo, polisi inaweza kakuja na inaweza kanifunga bila hata mimi sina dhambi, sina chochote sijafanya. Inaweza kaja kunifuatilia hapa nikanishika. Kwa sababu angekuwa mimi, imagine tu angekuwa mimi, ningekuwa nishafungwa.
Singekuwa hapa, singekuwa shashika
Kwa sababu anasema mtu yote ambaye anajiposti lazima ashikwe. Sasa mimi angekuwa mimi kweli, ningekuwa nishashikwa, nishawekwa ndani. Sasa sio mimi, nimefananishwa tu, nimebeba madhambi ya watu ambaye nihusu. Ya, ndo maana yake.
Vipi kwa wale ambao wanasema kabisa wanaona kwamba ah, ni Chidi bana, hata kama katai ni Chidi.
Hadi mimi nitoe hii na nini hii challenge. Yaani nataka kuambia hivi, huyo jamaa ni sio mimi huyo. Msiige mambo ya watu. Yaani kwa sababu mmepokea pesa, mmepewa pesa, msambaze hiyo video kunihusu mimi, yaani kabisa mnatia na picha yangu pale na video ya
Hapa checheni hapo lakini.
Kuchukua simu kweli Yaani kuna ile kuchukua simu na yani ile tu kama ujinga ule wa zamani vile unajitakia mwenyewe.
Pesa zako mwenyewe.
Sasa huyu alishika simu kabisa yuko bafuni anajishika hivi anaposti. Kweli mtu kama Merry au Chidi anaweza kafanya ujinga kama huo? Alafu mimi na wazazi, mimi na familia. Mjue mimi na familia, mimi siwezi nikafanya ujinga kama huo jameni.
Familia inatutegemea, mjue. Msiharibie brand yangu, msiharibie future life yangu jamani. Naombeni.
Ndio hivyo jameni, wapenzi watazamaji.
Watu wamependa kwa Merry, wewe una kitu gani cha kutuambia kwa siku ya leo ila kila mwisho kabisa kuhusu Chidi?
Mimi nadhani nikamsema tu neno la mwisho nimpe tu pole mdogo wetu. Kwa sababu wanaopenda pesa ni wengi, wanatamani wengi. Watoto chini sasa hivi wanalia, yani wakipata ramani, wakiona leo hivi sina ramani. Leo nitapata wapi ramani? Acha basi nitafute idea ya chuki.
Yeah.
Kwa hiyo wanatengeneza idea za chuki. Kwa hiyo ndio ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Tena kwa mtoto mdogo kama huyu ambaye ndio bado kwanza Ndio bado anakuwa oni, bado anavaa busketi wa sijui wa bei rahisi.
Bado anakuwa.
Anavaa sina.
Kwa hiyo anavaa nguo za bei rahisi ndio bado watoto.
Kwanza hapo hivyo yani ya kwangu nimempa. Ana hela. Isitoshe tu nye chuki zao wanataka tu wajichotee pesa tu kwa watu wa Marekani. Mimi nalamuki sana wa Marekani. Wao wana support vitu ambavyo havipo.
Afu huyu ambaye anafanya hivyo jina lake nani?
Selo biafu we Selo Selo nilikuwa nakuheshimiaga sana Selo. Wacha tu kama na iwe Selo. Afu unajua kama unaboaga sana we Selo Tafuta hela bwana. Wandugu zako wanahangaika ve kule, sijui kama ndo ve, sijui kama ndo tu ve, wanahangaika sana kule. Bwana, dina familia yako bro. Dina familia yako, nachokomba tu dina familia yako kule, sijui ndo kwenye udongo mweupe. Wanahangaika sana kule. Hivi wana shida ya unga na nani hivi na maji. Kwa hiyo dina familia yako, acha kudina watu ambao yani mambo ambayo hayakuhusu. Unasikia? Fuatilia kwako, acha na mtoto mdogo, mtoto mdogo asikusumbua akili. Afu natuma hela tu, nendeni mkunywe maziwa kwa ndo kwa nani pale? Kwa Paulo ili mnisendie video na hizo picha. Afu nahangaika kutafuta picha ya Merry na mdogo wake ni waunganishe. Selo umeniboa sana. Kwa hiyo mimi sina la kuongea. Nimpe pole ambaye anapandikiza chuki kwa sababu ya tamaa za pesa. Nimpe pole tu. Ila ipo siku utakamatika tu.
Jamani, ili kwa JPS TV Online nikupashe. Nyuma kamera ni Malki. Kama hivi mimi mwanao sana wa faida kuletea vitu vizuri kama na hivi na story ambazo zinaendelea mtaani ni DP Shakira Peace la kijiji.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.